500 wa kijiji cha kata ya Nyarugusu wilayani Geita wameandamana mpaka eneo la zahanati ya kata hiyo wakishinikiza kuondolewa mara moja kwa wahudumu wa zahanati hiyo kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mzazi aliyefikishwa hapo kwa ajili ya kujifungua. Taarifa ya Valence Robert inasomwa hapa studio.
Maandamano hayo yamefanyika majira ya asubuhi jana, ambapo wananchi hao wamedai kukerwa na huduma za wahudumu hao ambazo wamedai huenda zimechangia kifo cha mama huyo mwenye umri wa miaka 27 aliyefahamika kwa jina la Kabula George.
Nina machungu ya huyu mama kufariki siku ya jana usiku. Maana nesi ameenda kulala, amemwacha mgonjwa yuko huko, anamwambia pige mazoezi. Matokeo yake wanaenda kumuita, wanakuta huyu mama ameshafariki. Kwa hiyo yani cha msingi hatuwataki manesi waliopo hapo leo hii, muondoke nao. Hilo ndio neno langu.
Unakuja hapa asubuhi na mtoto, unasubiri huduma hata mpaka saa 9 hujapata huduma. Wengi wao wanafia watoto mikononi, huduma hakuna. Watu wakiingia vyumbani, wengine wanatoka wanasema tunaanza tukanywe chai. Waona mtoto unauguliwa, dawa hakuna. Wengi wameshafungua maduka ya madawa hapa hapa, madokta wa hapa hapa na manesi.
Channel 10 imetafuta uongozi wa zahanati hiyo ya Nyarugusu kujibu tuhuma hizo, ambapo mganga mkuu wa zahanati hiyo anasema:
Siwezi kuisemea kwa sababu nipo siku zote hapa ofisini na sijapata mtu akija kwangu kulalamika kwamba kuna tuhuma imetolewa. Na nikiongea na staff wangu wanakuambia kuna shida. Na kiukubwa kwamba inawezekana ni maneno, kwa sababu mara nyingi niko hapa siku zote nikifanya kazi na hakuna mtu aliyepata hiyo kero yoyote akaja kunitaarifu kwamba amesumbuliwa kwa hilo.
Licha ya jitihada za diwani wa kata hiyo Swaleh Juma kutuliza vurugu hizo, wananchi hao waligomea mwili wa marehemu usichukuliwe na ndugu zake mpaka wauguzi waondoke kutoka zahanati hiyo, hali iliyowalazimu mkuu wa polisi wa wilaya Ali Wendo na mwenyekiti wa kijiji hicho kuwatuliza wananchi hao na hatimaye wakakubali kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya mazishi.
Naomba wananchi msichukue hamaki ya kubomoa jengo hili. Jengo hili ni lenu ninyi, ambalo mmelijenga kwa muda mrefu kwa kuhitaji huduma. Lakini pia kwa wale uzembe ambao umetokea kwa manesi wetu hapa, kwa OCD amekuja hapa, anaenda nao.
Na sisi binadamu tunatakiwa tuhifadhiwe. Ujanja tuko hapa tu, lakini hali zetu mtu akifariki basi.
Yate manyanya.
Kweli. Umeona jamani? Kwa hiyo sasa nawaombeni sasa kusiwe na, nadhani mmenisikia vizuri.
Vizuri mno.
Kwa maana hiyo sasa ule mwili ujechukuliwe, tufanye utaratibu mwingine. Tunataka watu hapa tunaondoka nao kupata maelezo hapo, na hao manesi tunaondoka nao kwenda Geita.
Wananchi wa vijiji na kata katika mkoa wa Geita wamekuwa wakiwalalamikia watumishi wa serikali wakiwemo manesi kwa kutoa huduma mbaya, huku wakiwa na vinara wa kuomba rushwa. Pamoja na malalamiko hayo, wahusika wamekuwa hawachukui hatua, jambo ambalo limekuwa ni kero kubwa sana. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.